Niseme kupitia yeye na tasnia anayoifanya amekuwa ni njia rahisi ya kufikisha mawasiliano na kuweka motisha katika moja ya mchezo huo. Na sisi kama Wasafi Bet, watu ambao tunasupport michezo, tuna acknowledge kwa namna ya kipekee yake na kusema kwamba mtu kama huyu basi anatakiwa pia kutiwa moyo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine anaongeza chachu ya tasnia hii, anaongeza chachu ya mchezo huu na kuhakikisha kwamba watu hata wasiopenda nao wanafuatilia na kutazama zaidi. Ladies and gentlemen, tuna tiketi ama tuna safari ya kipekee ambayo hii mtu wa kwanza kupewa kaka yetu anaitwa Bwana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga. Karim Mandonga, ngumi ndoige mwamba kabisa,
Makofi mengi kabisa.
pata fursa ya kipekee kabisa.
Tungesogea hapa katikati ili tuweze kupata picha nzuri za kumbukumbu wa Mandonga.
Oh.
Sasa Mandonga, simama kwa huku, simama kwa huku. Na wewe ushike tiketi na mkono wa kushoto, alafu utapeana mkono na mkurugenzi. Mkono huu mtapeana na mkurugenzi wakati umeshika tiketi. Karim Mandonga. Makofi mengi kabisa kwake Mandonga.
Hongera sana Karim Mandonga,
Sawa sawa. Sasa naomba mpeane mkono wa kulia. Yes, tupate hiyo picha nzuri ya kumbukumbu.
fursa ya kipekee kabisa kwa Karim Mandonga, jitihada za dhati kabisa, upekee ambao amekuwa nao, lakini ameendelea kufanya mchezo wa ngumi na amekuja kwa staili yake, hamasa, akiendelea kuwa na upekee.
Asante sana.
Sasa imelipa bwana. Miongoni mwa wale ambao watakuwa QATAR mwaka huu 2022 ni Karim Mandonga.
Bwana, mimi ningeomba Mandonga walau atoe neno kidogo. Namba hii, namba hii. Twende Mandonga. Au unataka hiyo? Twende kazi, twende kazi.
Bwana kwanza mtu kazi nimepumua hapo, sijawahi kupumua hata siku moja. Sababu katika maisha yangu yani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu namshukuru pia aliyomzaa Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kwa sababu hii ndoto katika maisha yangu nilishawahi kuongea kwa Watanzania. Leo Karim Mandonga, maisha nilikotoka mpaka nikaja kuwa bondia na leo nikajulikana Tanzania na East Africa, kiasi kwamba sijawahi kutegemea ndoto ya kupandaga ndege.
Makofi mengi kwa Mandonga.
Bwana, mimi sijategemea kama nitapanda ndege. Na nilishaahidi kwa siku moja kasema hivi, nikipata nafasi ya kupanda ndege, bwana, mimi naenda kupigana tabule nje ya nchi.
Huyo ndo Karim Mandonga bwana.
Ila mwisho wa siku nikapanda kindege, sio ndege inaitwa kindege, ambapo kinitoa Dar es Salaam kanipeleka Kigoma. Kwa kweli moyo ulihuzunika sana. Ila kwa siku ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu natoa shukrani kubwa sana kwa Diamond Platnumz Simba. Yaani Platnumz kamkubali Mandonga mtu kazi. Na mimi ni shabiki wake mkubwa sana, sio jana wala juzi. Na ndio maana kuna vipindi kiwa naojua huwa sikosi kumtaja Simba. Katika wana muziki wa kimataifa wa Kitanzania, Simba kawakilisha kiasi kikubwa sana na akatuinua vijana wengi katika muziki, wengi wasiojua kwamba safari iko wapi, na wengi tulipata imani kupitia Nasibu Abduli. Natoa shukrani kubwa kwa Wasafi Bet leo ilomtamani Karim Mandonga awe mikononi mwao na hawe nyumbani kwake Wasafi Bet. Wakae wakijua hii ngumi ndio ije sasa. Hii ngumi ndio ije sasa inawahusu. Yaani wote wanaopinga Wasafi Bet, yaani ngumi ndio ije inawahusu. Yaani kama alivyosema Katari mzee sio poa. Kwa sababu mtu kama mimi ujue naweza nikaongea mpaka ufalme wa Mungu utanisikia. Kwa sababu sijawahi kutegemea katika maisha yangu kama na leo napanda mwewe kupitia himaya ya Simba na kwenda Katari.
Hongera sana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana Karim Mandonga.
Na bila shaka
Bwana, mimi sijawahi kubeti. Toka nizaliwe kwangu sijawahi kubeti. Ila hapa sasa ninakofikia, bwana, hii itakuwa vita mimi nakwambia. Yaani itakuwa vita. Kwa sababu siwezi kubali mwaka wa kwanza eti Simba ananipeleka Katari alafu narudi Nasubiria tena kupata lifti tena. Hiyo haitowezekana. Yaani Watanzania hiyo haitowezekana. Kwa sababu katika mchezo wangu wa boxing namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli nimepata kujulikana Mandonga mtu kazi. Lakini kwa nafasi hii niliyoipata, Simba akiniambia hata kesho bwana na kupeleka nchi yote kapigane ngumi bure kwa niaba ya Simba. Mimi niko tayari kupigana kwa sababu ya Wasafi Beti.
Makofi mengi sana kwa
Yaani
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga mtu kazi.
Mandonga.
natoa shukrani kubwa sana kwa Nasibu Abduli Simba Baba Dangote, kwa sababu mangoma yake mimi nimeyafuatilia kitambo. Tukiachana na ile nyumbani kwetu Mbagala, nenda kamwambie. Hasa hayo mangoma alikuwa amenichanganya sana kisaikolojia. Ndio maana watu wasema kama Mandonga, hebu tuimbie, nenda kamwambie. Sio kama niimbe kwa kuiga, naimba kwa sababu ni mtu ambaye namkubali kwenye moyo wangu, na leo nimepata bahati kushikana mikono na huyu bwana. Hii ni mara ya pili. Najua rais wangu atakuwa amesahau.
Mandonga, watu wanataka uimbe kidogo.
Mandonga, watu wanakaimbe.
One day yes, tuliwahi kukutana na Simba. Kuna tamasha moja lilitokea mkoa wa Morogoro. Yaani leo tunamwambia Simba tena mkumbusha yani Nasibu Abduli. Kuna tamasha moja lilitokea mkoa wa Morogoro la Fiesta. Waliimba wasanii wote, wa mwisho alikuja Simba. Kipindi anaimba Diamond Platnumz, kuna shati yake moja alitoa kama gifti kwa watu wa Morogoro. Akainyonga nyonga ile shati alafu akaitupa chini. Katika watu karibu 230. Bwana, mimi nilitanua uwanja mpaka nikachukua hiyo fulana.
Bwana, kelele sana kwa Karim Mandonga. Makofi mengi kwake.
Alafu hiyo fulana nilipochukua, kwa sababu nilichukua nikapata shika, ilikuwa adhabu kali. Nadhani nikiongea hivyo ndugu yangu Mungu atakuwa anamkumbusha kumbukumbu. Nakuja naitwa na bwana Simba anakuita. Napanda juu, shukrani ya kwanza kwa Simba, hela yake ya Diamond iliwahi kula mimi zile 10 10 tatu ambazo zilikuwa zina majungu yani. Niliondoka na shati, nikaondoka na 10 10 tatu. Shati hilo nilivaa chini ya miaka 5. Alafu hilo shati nimemwachia kakaangu mimi. Aloniachia ziwa ni kakaangu.
Yaani umerithisha.
Yaani sidhani mpaka kileo kijijini kama shati hilo alitupa au vipi. Lakini from nowhere kwamba yeye ndio alikuwa mtoko wake hilo shati. Shati la Simba. Kwa hiyo hiyo ngoma nayokuambia tukiacha Mbagala, nikikwambia hivi ile nenda kamwambie aha ninavyompenda aha, yaani kama mapenzi mimi naye bado aha ninavyompenda aha.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga.
Mandonga.
Mandonga, Mandonga.
Sana.
Anakwambiaje?
Mandonga.
Safi sana Mandonga.
Eti mapenzi siku hizi wanaopenda wako wachache, eti wengi wanatamani.
Wewe.
Bwana, shabiki wa kweli.
Hiyo ngoma hatari. Mimi natoa shukrani kubwa sana kwa Simba na Mungu ambariki, na mimi mwenyewe niko tayari kujitolea kwa Wasafi, niwe ambasada mkubwa bila malipo yoyote.
Oh.
Niko tayari.
Bwana, safi sana.
Mzee wa Itwenge.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Zoezi linalofuata, kwa ruhusa yako CEO, tamkabidhi vazi kutoka Wasafi Bet kuashiria yeye ni balozi mzuri wa Wasafi Bet.
Njoo, njoo, njoo Mandonga, njoo.
Inabidi ukabidhiwe bwana, lazima. Unavua hiyo.
Mandonga mtu kazi.
Kushikie.
Hataki masiara. Mandonga mtu kazi. Vidonge.
Safi sana.
Uchovu wa siku nzima, nafsi nataka nipongeze, mwagilie mtima wauni wa kunisogeza.
Karim Mandonga amependeza, hajapendeza?
Wewe.
Safi sana. Makofi mengi kwa Karim Mandonga. Sio na lolote la kusema?
Mimi nakushukuru sana kakaangu, lakini kingine kakaangu Mandonga nikupongeze sana. Unajua ukiacha kuwa na talent tu ya kuwa na uwezo wa kuhamasisha kitu, lakini ni bahati kubwa kwa Mwenyezi Mungu amekuchagua. Unajua pengine watu wengine wanajitahidi kufanya vitu lakini havipendezei mbele ya macho ya watu. Kwa kupitia wewe, hata sisi wengine ambao pengine hatukuwa wapenzi sana wa kufuatilia masuala ya ngumi, sasa hivi watu wengi wanafuatilia ngumi kwa sababu yako. Tunakupongeza sana, tunakupenda sana. Nafikiri sidhani kama nimekosea, wengi tunakupenda humu ndani. Asante sana my brother, nashukuru sana bwana.
Mandonga, sisi wengine tumeamua kukushabikia mpaka ufie ulingoni. Hatuna habari. Asante sana.
Team Karim Mandonga, asante sana.
Asante sana warembo. Sio.
Uwanja ni wako.
Siku ya leo tulitakiwa tutambulishe au tu, kama nilivyosema mwanzo, hii ni betting ya watu, sio ya watu wa nje nchi, ya Watanzania, na inawezeshwa, inashikwa mkono na Watanzania. Na sababu kubwa ya kufanya hivyo kwa sababu tunaamini sisi kama Watanzania tukikisa